Ni pale penye Allah amesema qul lillahi shafaatu jamia. Allah tabaraka taala ana uponyo wote. Kumbe uponyo uko mwingi. Ibn Uthaymeen anasema eti katika hii aya anna huna, mpaka Allah aseme jami'an, anna hunaka anwaa lishafaa, Allah ndio ana uponyo wote. Kumbe uponyo sio mmoja, uponyo uko na migawanyo. Ndio faida ya tano, migawanyo ya uponyo. Ulama wa Kiislamu walipopiga jicho la tatu kwenye Qur'ani na kwenye hadithi, wakapata sampuli ya mauponyo mengi yachukue. Uponyo wa kwanza, ash-shafa'atu al-khassa birrasuli sallallahu alayhi wasallam, wa hi anwa. Watu wa Islam, hii ndio lub, kama ilivyotanguliza, hii ndiyo lub, nyama ya mlango wetu wa leo. Kama ulikosa darasa lote la leo, ili usilikose. Kama umeingia tu ghafla, ndio naingia mtandaoni hivi sasa unatupata, usitoke hapa, pasikie kwanza. Kama uko na haraka unataka kutoka, pasikie kwanza hapa ndio utoke. Ndio mada ya leo, sampuli za mauponyo. Uponyo wa kwanza ni uponyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani ni uponyo hasa kwa mtume, hashiriki na mwingine. Na huyu uponyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko vipengele. Kipengele cha kwanza, kuna uponyo mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya min al-maqami al-mahmud alladhi wa'adahu Allah. Huyo uponyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataupata kwenye sehemu iliyosifika. Uponyo huyu wa Mtume ni kwenye sehemu iliyosifika ambayo Allah alimwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo sehemu, al-maqamu al-mahmud, sehemu yenye kusifika. Ni mtu mmoja ndo ataibuka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni dalika Mtume Muhammad ni bora kuliko wala, yani sayyidu waladi Adam ajma'in kama qalahu an nafsi, ni mbora wa viumbe vyote katika watoto wa Adam kama jinsi alivyojisifu kwenye nafsi yake, akasema wala fakhr, wala sio kujisifu tu, kujisifu ili nijipandishe. Si baba yake Adam, si baba yake Ibrahim, si baba yake Nuh, mtoto kawazidi wazazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bahati kubwa sana kwa Uislamu sisi kuwa katika huyu umma. Kuna mitume ametamani kuwa katika huyu umma, yani awe tu mfuasi katika huyu umma, akashindwa. Acha unajaliwa wewe bila kutoa rushwa, bila kuchagua, bila kupiga kura, uko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafanya upuuzi Sheikh. Hufuati madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufuati hadithi zake alizokuwa anazisema, hufuati Qur'an, huisomi. Huyu mtu wa madarasa, huyu mtu wa Mungu. Wallahi watu wengi wametaraji hicho kiti chako huko nacho katika huyu umma. Hicho kiti unaikalia katika huyu umma, watu wengi walikitaraji wakakikosa. Acheni kupoteza fursa watu wa Uislamu. Hii ni bahati kubwa, watu wengi wametamani wakaikosa. Nakumbuka dalili mbili za Allah kumwahidi mtume hii sehemu al-maqamu al-mahmud kwenye Qur'an. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Jitahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jitahidi. Usingizi wa usiku achana nao, au na mwisho. Ni miaka 63 unakwenda duniani, mja wa Kiislamu, hata uishi umechelewa, ndio umefika kwenye 80 unakwenda. Dunia muda wake ni mfinyu, ni mfupi. Unalala usiku Sheikh, unashindwa kumwabudu Allah. Basi hata aya rakaa moja unashindwa, rakaa tatu unalala, unakoroma. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilataka, ya Muhammad, jitahidi usiku usali sala ya sunna tena ndefu. Asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Allah atakufufua kwenye sehemu ambayo watu wote wanaitaka. Mzee wako Adam ameitaka, mzee wako Ibrahimu ameitaka, mzee wako Nuh ameitaka. Usiseme sasa na wale ambao ni ndugu zako na wenyewe wameitaka, wakaka zako wakina Yahya, wakina Yusufu, hao wakina Daudi, wakina Suleiman, wakina Zakaria, wakina Yahya, hao wote ni kaka zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hata wakwe zako wanaitaka, wakwe zako wanaitaka. Musa ni mkwe wa Mtume, Haruna ni mkwe wa Mtume, wao tu wametamani hizo sehemu. Isa ni kaka yako ameitamani hiyo sehemu, binamu yako. Isa ni binamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa, acha hizi bifu za Wakristo wako wanafanya bifu baina ya Mtume na Isa. Ndio kawaida, mara nyingi watu wanakaga bifu, hasa watu wanapochangia ukoo. Kwenye ukoo kila mtu anataka aone kama mimi niko juu ya mwenzangu, niko juu ya binamu yangu. Kwa hiyo Isa ni binamu yake ya Mtume. Alitamani sehemu Mtume akaivuka. Na dalili ya pili katika hadithi ambayo tunasomaga au dua ya baada ya adhana tunasomaga aje? Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalatu alqa'ima a'ti Muhammadan alwasila walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. E Allah, mpe Muhammad fadila na umfufue kwenye sehemu yenye kuhimidiwa uliyomwahidi. Hii sehemu ni sehemu gani? Mbona tujaielewa? Fa inna an-nasa yalhaquhum yawma al-qiyamati fi dhalika al-mawqif al-azim min al-ghammi wal-karbi ma la yutiqunahu. Siku ya Kiyama watu wa Islam tumefufuliwa sote, mimi na wewe tukiwepo, salamana Allah, Allah tusalimishe. Allah atatuacha kwenye uwanja ambao ndanimo kuna giza, watu wanaangaika na giza, wanateseka. Ikija mchana sasa ni jua likali kweli, watu wanatoka jasho mpaka wengine wanaroana, wengine wanapiga mbizi, wanazama kwenye jasho. Itakuwa ni siku nzito nzito nzito. Mpaka kwenye hadithi hii, hadithi Ibn Uthaymeen ameleta kwa maana bila kunukuu kwenye vitabu vya ilmu. Imam al-Bukhari anakwambia hakuna siku ambayo Allah amechukia kama siku ya Kiyama. Yani siku ya Kiyama Allah atachukia hasira hajawahi kuchukia kabla wala hatarudia kuchukia baada. Tasawwar wewe gisi ulifanya maasi. Ukifanya maasi si unakuwa na uoga, yeye Allah amenikasirikia sasa kaniadhibu, na unakuwa na uoga. Siku ya Kiyama uoga utakuwa umevuka ko. Ni siku nzito nzito. Allah atakasirika, hamtizami mtu yoyote kwa jicho lizuri, si mitume na wenyewe. Wanadamu baada ya mzunguko mrefu tena, hapa tunakufa, hapa tunateketea, bora wa motoni wajulikana, wa peponi wajulikana. Tunafanya vipi? Hakuna mtu atasubutu kwenda kumwomba Allah dua, na dua hautathubutu kuomba. Allah iko na uoga, Allah iko na hasira. Hivyo wewe ukimkosea mtu utaenda kumwomba, utaenda kumfuatafuata tu hivi ghafla. Wanakuambia bana fulani kwa kutafuta akuue. Mimi nitaenda kumwomba msamaha, nakufa. Nakufa, labda wewe una roho ya ukakamavu. Watu watasema hapa tuende kwa mzee wetu Adam. Yeye ndio ametuleta duniani. Tuende atusaidie. Mzazi lazima amsaidie mtoto. Wewe ukiwa na matatizo mkimbilia nani? Si mzazi wako. Watamkimbilia Adam alayhi salam. Adam atamwambia jamani, nadhani kama mtakuwa mmepotea njia kidogo. Kwa sababu hata mimi hapa niko nakumbuka, najua Allah akinipiga tu jicho mambo yangu yanakuwa ni mazito sana. Kwa sababu watu wanaambia Adamu, hapana, wewe ni baba yetu. Allah amekukirimu akakuumba kwa mkono wake. Unajua sisi hatukuumbwa kwa mkono wa Allah. Hapana. Aliyeumbwa kwa mkono wa Allah ni Adam. Na Imamu Dhahabi kwenye Al-Ulu ameandika hadithi, vitu ambavyo viko duniani Allah ameviumba kwa mkono wake. Nakumbuka viwili vya haraka haraka kwa maana muda wangu unataka kuisha. Kitu cha kwanza, Adam alimuumba kwa mkono wake, na amethibitisha hilo kwenye suratu Sad. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaq, an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Bwana Ibilisi mkorofi mgarabisi, ni kitu gani kimekukataza kumsujudia ambaye nimeumba kwa mkono wangu? Kitu cha pili, Taurati Allah ameandika kwa mkono wake. Watu watajifanya msifu Adam, umeumbwa kwa mkono wa Allah. Allah akawaambia malaika wakusujudie. Nimemsikia mtu mmoja anatoa darasa katika watu kupiga visa, eti hapana, malaika wa kumsujudia Adam ilikuwa ni tahiyya, ni salamu, wewe walimsujudia. Wa'allamahu asma'a kulli shay. Wa'allamahu asma'a kulli shay. Adam, wewe ni baba yetu al-mifdal, umetangulizwa mbele ya Allah, amekufundisha majina yote. Na hii ni dalili ya watu watakuwa na uchungu sana siku ya Kiyama, wanaomba usaidizi. Kwanza wanaanza kumpa sifa zake Adam. Na wewe fanya hivyo, ukitaka jambo fulani kwa mtu mpe sifa zake, so uombe kwa ukakamavu. Mimi namtegemea Allah, akitaka sawa, kama hataki sawa. Kuna watu wakorofi, ukaidi. Inabidi tutumie maneno matamu mazuri. Adam, Allah alikuumba kwa mkono wake, hajamuumba mtu mwingine isipokuwa wewe. Adam, Allah alifikia hatua ya kuwasujudisha malaika wa kusujudia. Allah anakataa. Ukisujudia kinyume naye, ukimsujudia kinyume naye, anakuingiza motoni. Lakini amevumilia wa kusujudie malaika, Viumbe vyake wa karibu ambao hawakoi na muasi, la yasuna Allah ma amarahum yafaluna ma yu'marun, ambao hawakoi na muasi Allah, viumbe wake ambao anawatuma Allah viko karibu naye, anaviambia vikusujudie. Baba yetu wewe uliibuka kweli fadhila, bali akakufundisha elimu ambazo havina hivi viumbe. Adam atamwambia jamani, nimepotea njia. Mimi nakumbuka nimekulaga mti Allah alikuwa amenikataza. Sasa niko naogopa hata kumuona Allah. Ibn Uthaymeen anasema maalum anna ash-Shafi'i idha kana indahu shay'un yakhdash karamatahu 'inda al-mashfu ilayhi fa innahu la yashfa li khajalihi min dhalik. Inajulikana kwamba ukiwa kama kuna dosari fulani ulimfanyia fulani, hauwezi ukaenda kumponya mwingine. Haiwezekani. Ibn Uthaymeen anakataa. Mfano wewe na mume wako hamsemeshani. Asha mtoto anakuja anambia baba atanipiga mama, nilikuwa naomba uende kunisemea kwa baba, utaenda? Wewe unajua wewe mwenyewe unangoja vipigo. Utaenda aje? Ni vigumu. Kwa hiyo Adam anaogopa, ma anna Adam alayhi salam qad taba Allahu alayhi wajtabahu wa hada. Pamoja na kuwa Adam tayari ashagatubiwa, ashasamehewa, lakini angali uoga. Ndio ile maneno Ibn Mas'ud anasema hivi, mwaminifu akifanya hata kazambi kadogo anakuwa bado angali na uoga, anaona kama ni kimlima kikubwa iko juu ya kichwa chake kizuba kinamponda. Lakini munafiki akifanya kizambi kikubwa akishafanya tauba anasema ha shaka samehewa. Ya tauba sema kuaga, kumbe ni kizambi kikubwa wewe. Mwaminifu mzuri ni yule hata afanye tauba bado angaliki anaogopa. Wa aswa Adamu rabbahu faghawa, Adamu akamuasi Mola wake kafanya vibaya, thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada, Allah akamchagua akamuongoza. Watu kwa Kiislamu wote watatosheka hapo, wataenda kwa Nuh. Watakapoenda kwa Nuh, Nuh tusaidie kwa Mola, mambo ni mazito kwa leo ya Nuh. Wewe kwanza una ubora na wewe mtume wa kwanza, rasuli wa kwanza ni wewe, hata kabla baba yetu Adam. Allah hakumpa Adam utume, akakupa wewe ndio wewe wa kwanza. Hiyo ni fadhila, tuombe kwa Allah dua. Nuh akasema hapana jamani, mimi mwenyewe kuna kaneno nimesemaga naogopa Allah asije kuniadhibu kwa kwenyewe. Rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah, mtoto wangu mbona ni katika familia yangu, na wewe naahidi kama utakuwa familia yangu. Unaona jinsi wazazi wanapendaga watoto, ya subhanallah. Ili hautalifahamu vizuri mpaka na wewe upate mtoto. Kuna wakati unakutana na mzazi kana kwamba anakuwa ni mpungufu kwa sababu ya mtoto wake. Huyu mtoto alifanya kosa, mzazi hakusikii. Wazee wa zamani walikuwa na hikma. Wazazi wa zamani ilikuwa mtoto akija analia, nani akupiga? Mzee fulani ananipiga. Ule mzee akimuona baadaye anampa support, asante kwa kuniadabishia mtoto wangu. Na ndio maana jamii za zamani zilikuwa na adabu kubwa, watu walikuwa na heshima wakubwa. Lakini jamii za leo hazina adabu. Kwa nini? Kwa sababu wazazi kwa kupenda watoto wanakuwa kama wapungufu. Mtoto akija analia kwako, nani akupiga? Fulani, twende. Si azae wake, anakuwa mkali kweli, mpaka mtoto anasema wazee wawili watukana kwa sababu yangu, nitakuwa nakutukana huu mzee. Na wewe mzazi kesho ukiwa mkubwa atakutukana kwa sababu ulimtukana mwenzako. Watoto kidamu. Tusina mapenzi hayo ya watoto. Leo tushafikia hatua ya kuwapenda watoto mpaka tunamkasirikisha Allah, tunamuasi Allah kwa sababu ya watoto zetu waturidhie. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah, kuna watu wamejifanyia kinyume na Allah, wanawapenda kama jinsi wanavyompenda Allah tabaraka wa taala. Atajikatalia Nuh asema, na mimi kweli mapenzi kwa mtoto tumenizidia. Nikaenda kumwambia Allah, Allah, mbona umemilikisha mtoto wangu? Mtoto wangu si nani? Mtoto wangu si katika familia yangu. Wewe unasema utakuwa familia yangu yote. Nikapanic. Nikasema hivyo Nuh. Allah amesemaga maneno makali, Allah amemjibu maneno makali katika sura Hud. Tizama, akamwambia maneno ambayo si kawaida Allah kumwambia mitume wake. Akamwambia laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Si mtoto wako, si familia yako, ana vitendo vibaya, usirudi kuniomba vitu huna elimu kwavyo, na kwambia ujikinge usiwe mjinga. Allah anamwambia mtume wake hivyo. Allah anamwambia mtume wake hivyo kwa sababu anaona hiki kitendo si, yani maana ni kitendo kizito kumtanguliza mtoto na kumjali mtoto. Mapenzi ya dunia yanastahili kuwa kwa sababu ya kheri. Mapenzi yawe kwa sababu ya uchamungu. Sheikh, tupendane kwa sababu ya uchamungu, tusipendane kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Hivyo ndio jinsi Allah anamuadhirisha na kumtolea mawaidha mtume wake. Watu watasema tumechoka sasa. Na Nuhu amekata tena kwa mzee Ibrahim. Ibrahim atamwambia jamani, piga uongo mitatu, uongo mitatu. Sasa hivi kweli nikienda kwa Allah kwa semea sasa, naambia Ibrahim njoo kwanza, nilikuwa nakutafuta na wewe, njoo Ibrahim. Wewe yale mauongo umesemaga ilikuwa ni vipi? Unaenda Masri kwa kumpenda mke wako na kuwa na wivu. Wanadamu tuko na wivu, na wivu ni katika sifa ya mwanaume, na mtu mwenye hana wivu ni mtu wa motoni. Mtu mwenye hana wivu ni mtu wa motoni. Hivyo ndio Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Wenye kula nguruwe sana ndio wana tabia za hawana wivu, kwa sababu nguruwe hazina wivu. Umefika kwa kumpenda mke wako na wivu, unaogopa yule mfalme wa Masri asimchukue, ukathubutu kusema uongo kwamba huyu ni dada yako, mke akawa dada. Nilikuwa nakutafuta sana Ibrahim. Ibrahim anajiogopea. Umefikia kwenye Qur'ani kusema inni saqim, mimi naumwa. Unasema uongo uko mzima, unasema uongo, ukafikia hatua kusema uongo. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Aliyevunja masanamu sio mimi, aliyevunja masanamu ni huyu sanamu mkubwa. Nakiogopea. Ibn Uthaymeen anamtakasa Ibrahimu nabii, anasema lakina haqqun hasabu muradihi, lakini ilikuwa ni tauria. Ibn Uthaymeen anasema ilikuwa ni tauria, na tauria asili yake inakuwa ni sahihi, lakini Ibrahimu akaita ni uongo kwa tawadhu, kwa sababu watu wa cha Mungu wanakuwa na tawadhu sana. Anajiona kama yeye ndio wa chini, anajiona kama yeye ndio mdhalili, anajiona kama wengine wanamshinda. Mtu mmoja atajiona kama yeye yuko juu, huyo hafai. Abubakar ndio bora katika huyu umma. Alitoa khutba siku anamchagua, anasema mmenichagua lakini siko mbora wenu, ni mbora wao. Sheikh, mtu mcha Mungu huwa anajishusha kwenye haki yake. Mtu mcha Mungu anajua ni mtu mfanya maasi. Yaani mtu afanyaje maasi lakini anaona mimi, sisi ndio tunafanya maasi, sisi ndio tu motoni, tunaogopa. Umar inanukuliwa kwake alikuwa anasema hivi, lau nada munadin yawm alqiyama kullu an-nas yadkhuluna aljannata illa wahid la khashitu an akuna dhalika alwahid, la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Akinadi mwenye kunadi siku ya kiyama, watu wote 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 wa duniani wote ni peponi isipokuwa tu mmoja ndio ataingia motoni. Kabla hajatajwa huyo mmoja nitaogopa kama ni mimi Umar. Sikia ucha Mungu wa watu. Tunajipiga kifua sisi ndio peponi. Unajipiga kifua sheikh na unadharau wenzako. Subhanallah. Unawahama hivi hivi kiolela. Watu kufa Kiislamu, watu watachoka, wataenda kwa Musa. E Musa, tusaidie bana. Wewe tena ni kipenzi cha Allah tabaraka taala, alikupa kitabu cha Taurati ameandika kwa mkono wake. Musa atamwambia na mimi naogopa nimeua mtu, sijui kama Allah eniaje habari. Katika suratul Qasas Allah alituhadithia jinsi Musa alimuua mtu. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, akampa kofi ngumi, akamaliza, kata kamba mtu. Hilo Allah ataniuliza, na samehewa. Huu ni ucha Mungu wao. Wataenda kwa Isa. Upokezi ambao ameleta Ibn Uthaymeen hapa anasema kwamba Isa hatotoa udhuru, lakini pako upokezi mwingine Isa atasema watu wamenishika kama niko Mungu, naogopa Allah asiniulize imekuwa vipi mpaka watu wakushika ni Mungu. Uliwaambia wa idh qala Allahu ya Isa anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Allah atamwambia Isa, wewe ndio uliwaambiaga watu wakufanye wewe na mama yako ni wa Mungu kinyume na Allah. Isa atamwambia jamani, mimi nadhani kwamba hii sehemu sio ya kwangu, mnaweza mkamwendea Muhammad. Ni mja ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na atakayochelewa, mfateni. Wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatotoa udhuru. Pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda atamuomba Allah awaponye. Hapo uponyo ni kuja kuwahesabu watu washateseka sana kwenye arsatul qiyam, kwenye uwanja wa qiyam, aje kuwaponya. Huyo ni uponyo pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uponyo mwingine pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakika zangu zimekwisha, nataka niangulie nanga hapa hapa au katika hizi faida za mwisho. Uponyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa pili ni pale ambapo watu watavuka sirat, ni kale kanjia kadogo, matunu jahannam wa in minkum illa wariduha. Allah amekasifia kwenye sura Maryam, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atakapita. Watu watakaojaliwa kupita wakavuka wataenda peponi, watakuta mlango wa pepo umefungwa, hata idha jauha wa futihat abwabuha, watakapofika kwenye pepo watakuta imefungwa, lakini moto uko wazi, wanamwaika tu, wanamwaika tu.
Pepo imefungwa, mlango haufunguliwi. Watu wanasema jamani, hatujapona tu, tumeishi duniani kwenye majanga, tumekufa, sakaratul mauti ikatutepetesha, tukaingia kwenye kaburi, maswali yakawa ni magumu, wengine wakapata adhabu, tukafufuliwa kwenye uwanja wa Kiyama, tukateseka hivi, tumefaulu mashallah, kiwi tumefufuliwa nacho, tukanywa kwenye kisima cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumepita kanjia kadogo na peponi hatuingii. Pepo tunaingia lini? Watu watasumbuka, watakuwa na stress, watamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atasujudu hapo, ataomba madua na madua, Allah ndio atakuja atafungua mlango wa pepo, wataingia. Hiyo ni ya pili. Uponyo wa tatu, mzee wake Abu Talib, mzee wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ni ammi yake. Huyu mzee alimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo mengi sana kwenye dini. Kwa kweli mpaka imefikia hatua ya aliuziwa huyu mzee, walimuuzi kwa sababu ya kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bahati mbaya makadara yakamtangulia akafa ni kafiri. Alikuwa na vitendo vizuri, akhlaq, tabia, kila kitu kizuri kizuri, lakini makadara yakamtangulia akafa kama jinsi Allah alivyopanga, kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamtetea huyu mzee. Alikuwa kabisa ameikubali dini ya Muhammad, lakini tatizo ulimi kutamka ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ili ndio alikosa. Katika dalili ni mashairi yake aliwahi kuimba akasema, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu au hidhari masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Anasema mimi najua sana kama dini ya Muhammad ni dini ya ukweli na ni dini bora kuliko dini zote, na kama sio lawama za wazee wenzangu na matusi na kutetwa na wazee wenzangu, mngenikuta mimi hali ya kuwa niko kwenye dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu mzee aliogopa kwenye dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya kuogopa wazee wenzake wasimsemi vibaya. Hiyo ndio desturi ya wazee, huwa wanaogopana. Watu wakiwa kwenye maasi fulani huwa wanaogopana mpaka mtu anakubali kuingia motoni. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuombea dua huyu mzee siku ya Kiyama, atakhafifishiwa adhabu. Hatatolewa motoni, atakhafifishiwa adhabu, ataweka juu ya makaa ya moto, atakuwa anayakanyaga, yanachemsha ubongo wake, anaona kama yeye ndio wa kwanza kwa adhabu, kumbe wako wengine hapo kwenye jahannam adhabu zao ni hatari sana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, huyu mzee ni hasa kwake kukhafifishiwa adhabu, wa illa asli watu wa motoni hawakhafifishiwi adhabu. Fala walladhina kafaru fi nari jahannama la yuqda alayhim fayamutu, katika sura Saba, makafiri katika moto wa jahannam hawatasamehewa wala kufa, wala yukhaffafu anhum, hawatakhafifishiwa adhabu. Waqala fi nari likhazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'adhab qalu awalam takun ta'tikum rusulukum bilbayinat qalu bala. Watu wa motoni wataomba wakhafifishiwe adhabu, hawakhafifishiwi. Watukufu wa Kiislamu, huyu ni uponyo wa tatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inakuwa ni mauponyo matatu. Uponyo mwingine ni uponyo ambao watashiriki watu wote. Uponyo ambao watashiriki watu wote. Uponyo wa kwanza ni ule uponyo ambao mtu amehukumiwa moto wa Jahannam, lakini kuna watu watasaidia, ya Allah, unamhukumia huu moto, lakini huyo tulikuwa tunasema Allah, mimi nataka kuingia peponi. Nikimkosa huyu peponi, huyu ni rafiki yangu wa karibu, huyu ni mzazi wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Allah, nikimkosa peponi huyu nitakuwa na stress peponi. Allah anafika msamihi anaingia peponi. Umeona sasa kama kuwa na rafiki mwema ni jambo lizuri. Uliona kwamba kuwa na mke na mume mwema ni jambo lizuri. Uliona kama ukibahatika na wazazi wema ni jambo lizuri. Uliona kama ukiwa na watoto wema ni jambo lizuri. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale watakaoamini wakaingia peponi na watoto zao wataingia pamoja nao. Hivi ndio kisa wanavyosema Ibn Kathir. Anasema ikiwa kama daraja yako ni ya juu peponi, anakukuta wewe peponi kwenye daraja yako ya peponi, japokuwa yeye hana vitendo hivi. Watu kwa Kiislamu, hiyo ni mauponyo manne ukisabia yote. Uponyo wa tano ni uponyo wa mtu ambaye ameshaingia motoni. Umemkosa peponi, mbona fulani simuoni motoni, unaenda kumtoa motoni. Na uponyo wa sita ni mtakuwa mko peponi nyote, lakini unaona mwenzako yuko chini. Mfano unaweza kuwa uko peponi, lakini unaona mke wako yuko chini, daraja ya chini. Mke wako mbona uko chini?
Unaona mume wangu alikuwa anasali usiku lakini mimi sisali na lala. Unaona mume wangu unasaumu saumu, mimi sisaumu. Unaona mke wangu alikuwa anasikia madarasa darasa lakini mimi sisikii. Ndio maana niko chini kwenye daraja chini. Allah, sasa mimi nitaishi bila mume wangu, Allah nitaishi bila mke wangu, Allah nitaishi bila mtoto wangu, Allah nitaishi. Allah anafikira mpandisha daraja ya juu. Subhanallah, astaghfirullah. Sheikh, haya yote Ibn Uthaymeen ameyatolea dalili, lakini kwa sababu ya wakati umeshaniishia tunayaacha, lakini tumalizie na baadhi ya faida za mwisho, ni fupi fupi sana. Adabu rafia, adabu kubwa ambayo tumeiacha sisi watu wengi wa leo. Tunukuu kwa maneno ya Ibn Uthaymeen anasema, alikuwa na fasiri aya ya ngapi? Alikuwa fasiri aya ya 3. Tumaliza aya ya pili. Anasema aya ya pili, aya ya tatu ilikuwa ni pale kwenye Allah amesema man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, nani ana uwezo wa kuponya siku ya kiyama isipokuwa idhini ya Allah. Akasema Ibn Uthaymeen, wa afadat al-aya annahu yashtaritu lishafa'a idhni llahi fiha likamali sultanihi jalla wa ala. Ili uponye pako sharti tatu. Sharti ya kwanza, wewe kwanza uwe umeriziwa, yani wewe uwe umeriziwa. Sharti ya pili, mwenye kuponywa asiwe anafanyaga shirki. Na sharti ya tatu, idhini ya Allah. Na haya yote yamethibiti kwenye Qur'ani, bali kwenye aya moja Allah akayachanga yote, akachanga hizi sharti zote. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha wa yarda. Mpaka Allah atoe idhini, mtu mwenye kuponya, mpaka Allah atoe idhini kwa yule amtakaye, yani amtakaye, umeridhiwa wewe ni wa peponi, na kwa yule ambaye Allah amridhiaye, maana yake sio mushrik na kwa Uislamu. Kwa hiyo anasema Ibn Uthaymeen, fa innahu la ahad yatakallamu indahu walau kana bi khairi illa ba'da idhni, hakuna mtu atathubutu kuzungumza kwa Allah isipokuwa kwa idhini yake. Walidhalika yu'tabaru al-laghat fi majlis al-kabir ihanatan lahu wa dalilan ala annahu laysa kabiran fi nufusi min indi. Watu kwa Uislamu, hizi ni sharti tatu. Allah akupe idhini. Allah atakapomhukumia mtu moto hautathubutu kusema Allah ni muingize peponi huyo, hamna, mpaka kwa idhini yake ndio utasema. Hadha yaumu la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun. Siku ya kiyama hakuna mtu atazungumza, Sheikh, wala hauto na kupata nafasi ya kujitetea kama jinsi tulivyo duniani. Yaani duniani watu tunajitetea kweli, watu wabishi. Duniani Allah ametuumbaga sote tuko wabishi, sote tuko wabishi, ndio sisi Allah ametuumbaga. Na akalaumu akasema wa uhdiratil anfusu shuh, kwa sura An-Nisa, nafsi zinakuwaga ziko na ubakhili hasa kwenye kesi. Wakati tu kesi, mtu ukimnyima haki kusema akubali kwamba naam sina haki, wallahi ni uchamungu. Si tushakata kesi nakata kesi, mtu anaambia hivi, Sheikh nakungoja siku tutaonana live, wallahi nitakuaibisha. Mtu anaambia hivyo kwenye kesi. Mtu anakuhama kwa sababu umekata kesi, mtu anakuchukia anakuwekea beef, umekata kesi hukumpa haki. Jamani, jamani. Lakini nawaeleweni, hata wakati wa Mtume alitokea haya, watu kufa Kiislamu. Mbele ya Allah hakuna ubishi, hakuna mtu atapewa idhini ya kuzungumza, hakuna mtu atazungumza mpaka Allah ampe idhini. Ibn Uthaymeen atoa faida, anasema unajua kwa nini? Kwa sababu ukiwa kwa mtu mwenye unamheshimu mkubwa, akisema hauwezi kusema mpaka amalize. Wa ila ukipiga fujo kwa mtu ambaye ni mheshimiwa, maana yake si mkubwa kwenye nafsi yake wala umheshimu, ni uongo tu mkubwa. Kana sahabatu ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam kaannama ala ru'usihim at-tayr min al-waqar wa adam al-kalam illa idha fataha al-kalam. Maswahaba walikuwa wakikaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakaa kimya kana kwamba ukiingia msikitini kwa Mtume kwenye vichwa vyao pako ndege. Yani unajua ndege iko kwenye kichwa, unajibana usitetemeke ikaruka. Na wenyewe walikuwa mbele ya Mtume wanatetemeka kimya, hawasemi mpaka Mtume awape nafasi, bana maswali semeni. Hawa zubai. Lakini njoo kwenye darasa za leo, mtu yuko anasikia darasa na chat, mtu anasikia darasa yuko anapiga historia. Ndio maana faida hatuelewi, elimu haifiki, watu wako wanabisha. Unajua shehe amesema hivi, shehe amekusudia hivi, mmekuwa mna chat, mnapiga historia, ndio maana mkuelewa. Hatuelewi maswali mengi, tunabadilisha darasa, tunabadilisha swali jinsi lilivyojibu, hatuelewi. Wengine wanabishana tena, shehe ulisemaga hivi? Ah, sikusema hivyo, ndio umesikia vibaya. Kuna chat, wanapiga historia. Watu kwa Kiislamu. Hii ni adabu. Tunapoikaa sisi kwa sisi, kuna adabu imetoweka kwa leo.
Mtu akuachie useme. Ema tuko tunataka tufaidishane. Niache niseme kwanza, hakuachi, anakukata maneno. Imamu At-Tirmidhi rahimahullah kwenye Shamail Muhammadia amemsifu Mtume sifa nyingi. Miongoni mwa sifa zake alikuwaga akimsikia mtu anazungumza hamkati maneno mpaka amalize. Leo sisi kwa kupenda kukatana maneno mpaka tushaleta kaida yetu ya uongo. Mtu anajisemea, nisikukate maneno, nisikukate maneno, hapo hapo unanikata maneno hapo hapo nini? Hiyo ni kaida ya uongo. Sema hivi, samahani, naweza nikaukata maneno. Maana yake tumependa uongo mpaka tunaweka uongo katika kaida, lakini si haramishi ile neno kwa sababu ni ada na ada inapasi hivyo. Lakini watukufu wa Islam, adabu ambayo tuichukue, tujitahidi tuwe mtu akisema msubirie amalize kusema ndio unao useme. Hivyo ndio adabu. Na mnajua kama hii tabia kwa wanawake ilipiga fora sana, lakini tuwe tunakumbushana watukufu wa Kiislamu.